Inatakiwa tunahitaji matokeo. Tunarudi kwenye kipindi cha pili, kocha anakuja kufanya sabu. Anakuja kufanya sabu ambazo kidogo zilikuwa mzuri, kila mtu akajipa matumaini, na kweli sabu ikaonyesha kwamba nini amekifanya.
Sababu ya nani?
Sabu ya Kanute na sabu ya Baleke. Tukaona kwamba akafanya sabu ambayo imeeleweka kwa sababu Mzamiru alishapotea, beki ndo kama forward hivyo ndo alikuwa haionyeshi chochote, kwa sababu Kibu ushamzoesha kucheza pembeni, anatokea kama winga, anaforce, anatengeneza, watu wanafunga. Leo unakuja kocha unatuaminisha kwamba Ali Salim ni mzuri kuliko Aberi. Ni kitu ambacho mimi nakikataa.
Hussein Abel.
Hussein Aberi, yani mimi nakikataa na nakikataa sana kwa sababu Aberi mimi namtamani mpaka kesho.
Tamani adake pale.
Ushanielewa? Aberi amecheza yuko Tanzania Prison. Tumemuona, amfuatilie vizuri blaza yoyote, amfuatilie yoyote yule, amfuatilie Aberi tangia alikotoka, amfuatilie kwenye KMC, alafu amfuatilie Ali Salim kwenye mechi zake. Ali Salim ana mechi chache sana ambazo amecheza, na katika hizo mechi alizocheza vizuri inawezekana ikawa moja au mbili tu, zilizobaki zote zina makosa. Ushanielewa? Kama unamfuatilia golikipa na kama unaipenda Simba unaongea kwa machungu. Ali Salim ana mechi nyingi, mechi kidogo amecheza na hizo mechi zote zina makosa. Mimi naweza nikakutajia mpaka mechi zote alizocheza Ali Salim na makosa yake. Aberi amecheza hapa na Simba hapa hapa Taifa. Ila kwa uwezo wa Simba ndo tulikuja kupata magoli kwa sababu ya uwezo wetu sisi. Kocha leo anatuaminisha kwamba kwenye mfumo wake yeye sisi lazima tutokee nyuma, tufungue goli, tukishafungwa goli sisi tunakuja kusawazisha, tukija kusawazisha ndo tutafute goli. Kwenye mfumo wake. Ni vitu ambavyo haviwezekani na timu hizo. Yaani hivyo timu anatuhuzunisha. Si mashabiki tunapotoka huko tunakuja kwa ajili ya furaha. Kuna kipindi kuna mechi ambazo zimechezwa, tumechezwa uwanja wa Uhuru, imechezwa Chamazi, tukawa tunaiona Simba tukasema labda uwanja wa Mkapa atakuja kuonyesha kitu ambacho sisi tutafurahi nacho. Leo anakuja tena kwenye uwanja wa Mkapa, hatuaminishi kile, hatupi kile ambacho sisi tunachokihitaji. Anafanya sabu, anamtoa Chama, anamuingiza John Bocco. Anapokuja kuingia John Bocco, kipindi hicho timu inahitaji kushambulia na inahitaji kushambulia, inatakiwa mtu ambaye anaweza kukaa na mpira mguuni. Haihitaji mtu ambaye kwamba unapigwa long ball, kwa sababu John Bocco inabidi umpigie long ball au upokee uweke chini kwa sababu ya urefu wake, sio control ya mguuni. Moses Phiri ile mechi ilikuwa inamhitaji baada ya Chama kutoka, sawa, tulishaona kwamba kapotea. Moses Phiri anaweza kupiga chenga, anaweza kufunga. Anafunga na mguu wa kushoto, anafunga na mguu wa kulia. John Bocco mguu mmoja wa kulia tu ndo ambao anaweza kuweka. Ukiona mguu wa kushoto amefunga goli, jue hiyo ni bahati mbaya. Tayari mtu anakuzuia, hahitaji kushambulia, inatakiwa wewe umplace ili uweze kupata goli. Unakuja unafanya sabu, unamuingiza John Bocco. Anatukosea kocha na anatuaminisha ujinga. Yaani mimi naamini kwamba anatuaminisha ujinga. Mimi binafsi nakawa napenda Simba na Simba inaiangalia kila mechi. So kwa yani sio wengine hatupendi kuvaa jezi, lakini hapa tunahudhuria kila mechi tunaikuja.
Unatamani kuona kitu gani sasa kikiongezeka?
Tunatamani mpira ambao unaohitajika, timu ikiwa inazuia kwamba sisi tumezuia, sisi haturuhusu goli na tunatafuta goli, tunapata magoli. Ushanielewa? Tukitapata goli kwamba sisi kama bora upate goli moja ila mpira uonekane, alafu pili usiruhusu goli, ila unapata goli mbili alafu wewe unafungwa goli tatu, au unapata goli moja wenzio wanakufunga goli mbili. Ukipata wewe goli mbili ujue kuna moja, ukipata goli tatu ujue kuna goli mbili. Anatuvunja moyo. Yaani kuna timu kuna makocha ambao wamepita Simba tumewaona. Hata Juma Mgunda mwenyewe yani Mgunda ukimsimamisha leo, ina maana kwa Simba hii anaweza kafanya vizuri na watu wa mpira wakaonekana ambao wa Simba tunaojua, kwa sababu wachezaji wapo. Kuna blaza hapa kapita akasema kwamba kuna watu ambao inatakiwa wafanyiwe usajili. Mimi binafsi Israeli ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba, usajili upo. Duchu ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba. Ushanielewa? Ila hao wachezaji huwezi ukawaona wakati wako benchi au hata kwenye sabu hawapo. Wanakaa kwenye kwa mfano leo Duchu hata kwenye sabu sidhani kama alikuwepo. Ushanielewa? Lakini hata sabu yake haipo. Leo blaza huyo anaomba usajili. Usajili wa nani? Ukitoka hapo tuna Chilunda. Chilunda tangia yuko Azam. Tunajua ni mzuri. Ushanielewa? Sisi mashabiki hatuwezi tukaamini wewe ukatuaminisha kwamba mchezaji mbovu kwa sababu unamuona mazoezini, hatuwezi tukahudhuria wote, tunakuja kuwaona kwenye mechi. Wachezaji wako ambao unaowapanga hao wao wanatuaminisha ujinga. Ushanielewa? Wanatuaminisha ujinga hao hao ambao wewe unawaamini, ambao wewe unawaona mazoezini unatuletea uwanjani. Ushanielewa? Mchezaji yoyote unapotuambia kwamba ni mbovu, Siku nyingine tupangie, tumuone.
Israel lakini leo amepata nafasi ya kucheza.
Nani?
Israel.
Luis.
Israel.
Israel. Kacheza. Kwa sababu mimi binafsi hata kipindi cha kwanza nilivyosema kuna mtu nilikaa naye nikamwambia Shomari kwenye hii mechi hii dogo Israeli anahitajika kama kocha akawa kama kanisikia, na kweli nikamwona Israeli anasimama anaenda kufanya sabu. Anafanya sabu anaingia. Nimelizika. Na yule kijana kaonyesha kitu. Ushanielewa? Mpira huu, mpira hii Simba hii. John Bocco umri umeenda, Shomari umri umeenda, kacheza mechi nyingi. Yaani ukiachana na umri kwenda, kacheza mechi nyingi. Anahitaji muda wa kupumzika. Ushanielewa? Anahitaji muda wa kupumzika. Japo mechi zikiwa mechi mbili au tatu, ikitokea kuna mechi zingine ambazo tunaziamini kwamba Simba ameshinda goli 3, 4, fanya sabu, vijana wacheze, unawapa fitness, wanakaa. Ushanielewa? Unakuja wanacheza. Shomari Kapombe ni mzuri, hamna anayempinga. Sio kwamba mzuri, ila anachoka. Yaani anachoka kwa sababu anacheza muda mwingi. Ushanielewa? Iko hivyo. Sio kwamba sisi tunaamini kwamba tunachokiamini. Hamna blaza anaamini kwamba wewe unachokiamini. Wachezaji wanavyosajiliwa sawa. Shomari Kapombe atacheza milele ndani ya Simba?
Yaani wachezaji ambao wamecheza muda mrefu. Okay, labda mimi naweza nikasema kwa uchache tu. Simba wamecheza vizuri.
Ndio.
Of course wamecheza. Yaani kwa mfano tactic ya kwanza ya kocha alianza kucheza nayo ni kwamba aliingia anazuia. Sawa? Alikuwa hana striker. Maana ukiwa huna striker, maana yake wale viungo ndo wanaochezesha sana. Kwa hiyo wameenda mpaka dakika ya 30 kwamba umewaliteni, hawashambulii, hawashambulii, yani opponents hawashambulii, si ndio? Kwa hiyo kama umeona mpaka dakika ya 30 ule mpango wako umeenda, inabidi ufanye sabu, si ndio? Ufanye sabu, ingiza striker, kwa sababu kuna chances, kuna nafasi ambazo Simba walizitengeneza nyingi kipindi cha kwanza, ambapo angekuwepo namba 9 yule natural namba 9 asilia, kulikuwa kuna magoli.
Kulikuwa na magoli kipindi cha kwanza.
Sawa. Kwa hiyo Simba wamecheza, ila mimi ninachokuona kwa mawazo yangu mimi, kwa jinsi mawazo yangu mimi ni kwamba sabu, kuna baadhi ya, yani kuna baadhi ya sabu kocha anafanya ambazo hazileti impact kubwa.
Ni yapi mawazo yako? Ufanyaje?
Kwa mfano, kuna sabu ambayo kama mtu kama Onana, sawa, mtu kama Onana yule ni mtu ambaye anacheza yani akireceive mpira, yani ball dancer, yani anakaa na mpira. Alafu na kingine sasa, labda tuseme hawa Al Ahly walivyo, walikuwa na mawinga, yule winga wa kulia au yule wa kushoto na huku, ambayo yule ni Pesitau na huyu mwingine Mohamed sijui nani nani. Al Ahly hawa mawinga hawa wakikabika vizuri, yani kama tukiwabana vizuri, kwa sababu hizi ndo, yani hizo ndo sehemu ambazo walikuwa wanatumia kupitisha mipira yao. Sawa. Kwa hiyo kwa uchache Simba wamecheza vizuri, ila kocha inabidi awe anafanya sabu kwa wakati, lakini vile vile anatakiwa amtumie nani kwenye hiyo sabu. Kwa mfano sabu kama Onana haikustahili, angeingia hata Fili. Mechi hii Fili ilikuwa inamhitaji, kwa sababu kwanza Fili ni ball controller, ana uwezo akachukua mali, ana uwezo akadribble, ana uwezo wa kutumia mguu wa kulia, ana uwezo wa kutumia na mguu wa kushoto. Kwa hiyo kocha inabidi aangalie ni aina gani za sabu anafanya na kwa muda gani na ni nani anamweka kwa kipindi hicho.
Sawa, mtazamo wako katika mchezo wa marudiano ni upi?
Mtazamo wangu kwenye mchezo wa marudio, mechi bado ni ngumu. Sawa. Mpira una matokeo mawili, mpira pia una bahati. Kwa hiyo inawezekana leo bahati imeangukia kwa Al Ahly, lakini mimi ninachoamini Simba bado wana nafasi, wanaweza wakapindua meza, isipokuwa sasa mawazo yangu mimi kwamba kocha inatakiwa aende na mbinu ya kuzuia lakini na kushambulia. Akienda na hiyo mbinu ya kuzuia na kushambulia, basi Simba wana nafasi kabisa ya kupindua meza na wakapita kwenye mashindano.